Katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi hii ya leo, sikukuu hii ya Pasaka. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Wapendwa mabibi na mabwana, Yesu Kristo amefufuka. Mungu akubariki sana. Na neno ambalo tumepewa katika kitabu hiki cha Yohana ni neno linalotokana na kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Kitabu cha Injili ya Yohana kama Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Injili ya Yohana Mtakatifu ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kulichungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akamfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vile vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amewaambia hayo. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, na ya kuwa amewaambia hayo. Amen.
Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pumzi ya neno lako, na asante kwa ajili ya watoto wako uliowaleta katika nyumba hii asubuhi ya leo, na hawa wanaoabudu nasi kwa njia ya television mahali mahali duniani kote, na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Baba, saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu katika maisha yetu, umtukuze mwanao, useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Na hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Calvary, damu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe, ikitufunika na kutunenea mema kinyume cha mabaya yote. Na useme na kanisa lako, ninakusihi. E Mungu Mwenyezi, watu hawa ni wengi kwa idadi. Ni nani awezaye kusema na umati mkuu namna hii usipoachilia Roho wako Mtakatifu na mafunuo ya kila mmoja kwenye moyo wake, hata ukasema nasi katika sikukuu kubwa ya Pasaka. Baba, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema nasi tukusikie, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, hii ni sikukuu ya Pasaka, ni siku ya kukumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo. Neno kuu linalotuongoza kwa mujibu wa kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania nasema kufufuka kwa Yesu ni tumaini la wote wamwaminio. Kufufuka kwa Yesu ni tumaini la wote wamwaminio. Neno ambalo nimesoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18 si neno geni. Tumejifunza tukiwa Sunday school, tumejifunza tukiwa kipaimara, tumejifunza kwenye maisha yetu na adhimisho la ibada za Pasaka kila mwaka, na Mungu amesema nasi kwa njia ya tofauti. Neno hili ambalo linatuongoza hapa lina theolojia pana na falsafa pana katika maisha yetu ya waamini kama Wakristo na watu wote wanaomwamini Kristo. Kwa sababu hiyo tutaangalia tu mambo machache kwa sababu ya muda ule ambao Mungu ametupa kuwepo hapa, kuangalia mtazamo au mitazamo ya kitheolojia na mitazamo ya kifalsafa iliyopo katika neno ambalo tumelisoma, some theological and philosophical overviews iliyopo katika haya ambayo tumeyaangalia, mitazamo ya kitheolojia na ya kifalsafa iliyopo katika somo hili ambalo tumelisoma katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana. Sasa hoja ni nyingi, lakini nitajaribu angalau kusummarize mambo machache katika sikukuu hii maalum sana, sikukuu ya Pasaka. Kwanza kabisa, hoja ya kwanza, umfahamu Mariamu ambaye ni Mariamu Magdalene. Anaitwa Mariamu Magdalene, mwenyeji wa kijiji kilichoko kule Israeli na mji ulioko kule Israeli wa Magdala. Na hii inaitwa Magdala na yeye anatokea Magdala, na ndio maana anaitwa Mariamu Magdalene. Na kwa neema ya Mungu pia nimefika Israeli mara kadhaa na mara nyingi, na nimefika pia kwenye hicho kijiji cha Mariamu Magdalene huko Magdala. Na ninamshukuru Mungu sana kwamba huyu ni mwanamke aliyekuwa mwinjilisti wa kwanza kujua habari za Yesu. Ni mwanadamu, lakini pia ni mwanamke wa kwanza kabisa, first lady, ambaye alisimama akafahamu kwamba Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Alikuwa mwanamke wa kwanza mwinjilisti na mwinjilishaji. Na injili hii ya Yohana ambayo inatofautiana na injili ya Marko pamoja na Mathayo na Luka, wale wanasema juu ya wanawake watatu waliokwenda kaburini pamoja asubuhi. Lakini injili hii ina uniqueness yake. Injili ya Yohana ni injili maalum, achana na injili ya Luka Pamoja na Injili ya Marko na Luka, ambayo Mathayo, Luka na Marko inayoitwa Injili ya Masnoptic. Na huyu mtumishi wa Mungu Yohana anafafanua juu ya mwanamke wa kwanza katika Injili ya Luka na Mathayo na Marko. Kwenye hizo Injili wametamka juu ya Mariamu pia Magdalena miongoni mwa wanawake waliokwenda kaburini, lakini Injili ya Yohana inamuonyesha kwamba ni mwanamke pekee aliyekwenda pia kaburini. Hii si hoja ya msingi. Hoja kubwa hapa ya kitheolojia, yeye ni mwanamke wa kwanza kutangaza habari njema, kuwaambia watu nimemuona Bwana na yeye amefufuka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo nataka kabla sijahubiri angalau nikupeleke kwenye darasa kidogo. Haleluya. Kwanza kabisa ni nani huyu Mariamu Magdalena? Kwanza kabisa lazima umfahamu Mariamu Magdalena ni nani katika Biblia. Ni nani Mariamu Magdalene? Hebu punga mkono wako tena pamoja na mimi. Nasema macho ubaoni. Nataka kuanza darasa. Macho ubaoni. Yeah. Ni nani kwanza huyu Mariamu Magdalene? Mariamu Magdalene ameandikwa katika kitabu cha Luka, lakini pia katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana ule mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kama unaweza kutuwekea, nataka nikuonyeshe huyu mwanamke ambaye anaitwa Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena ni miongoni mwa wanawake waliomtumikia Yesu. Lakini yeye ni yule mwanamke aliyefumaniwa akaletwa mbele za Yesu. Biblia inasema hivi, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Waandishi wa Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati ya Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke. Yesu akajiinua akamwambia, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akawaambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Huyo ndio Mariamu Magdalene. Kukutana na Yesu, kuongoka, kufika kuwa mwanafunzi wa Yesu na kumtumikia. Aliletwa na wanaume na Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa tayari kumpiga kwa mawe ili afe. Na alipofika mbele za Yesu, Yesu akamwokoa na mauti kwanza ya mawe. Akaandika jina lake bila shaka kwenye ardhi. Akainama Yesu akaandika, wakati mwanamke huyo akiwa anashtakiwa na kuonyesha kwamba ni mwenye dhambi, amefumaniwa na hukumu yake ni kifo. Lakini Yesu akamwokoa kutoka katika mauti. Na Yesu akainama kimya. Aliinama kwa sababu ya aibu ya dhambi iliyokuwa mbele yake na umati uliokuwa pale. Akainama kimya. Na yule mwanamke akawa anasubiri katika kimya cha mauti, asijue ni jiwe lipi litakalokuwa la kwanza kumpata Mariamu. Alianzia hapo kunyamaza kimya, akisubiri neema ya Mungu.
Kwa sababu hapakuwa na kitu kingine zaidi ya rehema ya Mungu. Alinyamaza kimya katika mauti. Na nina ujumbe wa salamu ya Pasaka ya mwaka huu inayosema kungoja kwenye kimya. Kungoja kwenye kimya. To wait in silence. To wait in silence. To wait in silence. Kungoja kwenye kimya. Na ninakuomba tafadhali, kama kuna mahali ambako tumekosea maisha yetu au tumeshindwa mara nyingi, ni kusubiri au kungoja kwenye kimya. Kungoja kwenye kimya. Na tunaposema kungoja kwenye kimya, mwanamke huyu Maria Magdalene alingoja kwenye kimya. Hajui kitakachofuata, lakini alingoja kwenye kimya. Na mwishowe Yesu akamuuliza, wako wapi washtaki wako? Manake Yesu alisema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga na jiwe. Wakatoka wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Baadaye Yesu anamwambia, wako wapi washtaki wako? Anasema hawapo. Akamwambia, basi hata mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kungoja katika kimya au kungoja kwenye kimya. Na huyu mama alianzia hapo, kungoja kwenye kimya. Utaona namna ambavyo imemsaidia kwenye maisha yake hiyo kanuni ya kungoja kwenye kimya, hata kwenye kimya cha mauti. Wapendwa mabibi na mabwana, huyo ndiye Mariamu. Lakini Mariamu huyu pia anaonekana katika kitabu cha Luka, alikuwa na mapepo 7. Luka mlango wa 8 mstari wa 2. Luka mlango wa 8 mstari wa 2. Ni yule mwanamke ambaye alikuwa na mapepo 7. Na hayo mashetani ndio yalikuwa anamdrive sasa kwenda kwenye hayo mambo ambayo yamekuwepo ya zinaa na sexual transmission curse. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7. Huyu Mariamu Magdalene ni miongoni mwa wanawake waliomhudumia Yesu, lakini sifa yake kubwa alikuwa pia ana mapepo 7 na anafumaniwa kwenye uzinzi kwa sababu ya hayo maspiriti, Jezebel spirit, sexual transmission curse iliyokuwa ndani yake kwa msukumo wa mapepo 7. Nilishafundisha sana kwa Resma juu ya sexual transmission curse, laana inayotokana na zinaa, na sitaki kuzungumza hapa. Lakini unaonaje ukamuona mtu ukafikiri kwa sababu alivyo mrembo na kumbe ndani yake ana mashetani 7 ya hasara, ya balaa, ya mkosi, ya ufilisika. Mashetani 7. Na wewe unamuita honey, I love you, I miss you. Sasa hiyo sina habari nayo, nishafundisha wakati wa Kwaresma sana. Sina mpango wa kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo. Ujihoji tu, uache dhambi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, acha dhambi. Acha dhambi. Imeandikwa usizini. Acha dhambi. Wapendwa mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kukiangalia hapa, Mariamu huyu ndiye aliyekwenda kaburini. Alipofika kaburini akakuta kaburi li wazi. Akachungulia mle ndani, mwili wa Yesu hauoni. Akarudi mpaka nyumbani kwa Petro na Yohana. Akaenda akawaambia, simuoni Yesu kule kaburini, wamemuiba, wamemuondoa. Simeon, Petro pamoja na Yohana wanapiga mbio kutoka nyumbani. Wakaja mbio spidi, wakamwacha Mariamu nyuma. Wakaja spidi. Lakini aliyekuja spidi zaidi ni Yohana, akamuovertake hapa katikati Petro, akawa wa kwanza kuingia kufika kaburini. Akachungulia, lakini hakuingia ndani ya kaburi. Alipokuja Petro, Yeye kwa sababu ya ile karama yake ya kiherehere akateremkia moja kwa moja kwenye kaburi kwenda kuona ni kitu gani hicho ambacho kimetokea. Na alipofika mle ndani akagundua ya kwamba sanda ipo pale imelala, lakini leso iliyokuwa kichwani imemfunga macho, imezongwazongwa pembeni. Hicho ndicho kitu ambacho Petro alikiona, sanda na leso. Baadaye yule mwanafunzi mwingine naye Yohana naye akaja pale ambako Petro anamwambia, hebu njoo uangalie ni kitu gani kimetokea, hakuna mwili wa Yesu, angalia hapa vitambaa vya sanda. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakaondoka wakaenda nyumbani. Waliondoka wakaenda nyumbani. Biblia inasema Mariamu Magdalene alikuwa na karakta, alikuwa na tabia, alikuwa na neema ambayo watu wengi wameikosa: kusubiri kwenye kimya. Na hiyo ndio mahubiri yangu asubuhi ya leo. Kusubiri au kungoja kwenye kimya, to wait in silence. Akabakia pale kwenye kimya cha makaburi, akabakia pale kwenye kimya cha kifo, akabakia pale kwenye kimya cha aibu. Yesu alisema atafufuka, lakini wameenda kaburini hata hawamuoni. Akabakia pale kwenye kimya, na akiwa pale kwenye kimya ambacho watu wengi hawawezi, hata Petro na Yohana hawajaweza kusubiri au kungoja kwenye kimya. Sijajua wewe, mambo yako yanapochelewa kutokea, maombi yako yanapochelewa kujibiwa, unapochelewa kuolewa, unapochelewa kupata kazi, je, una stamina? Una stamina? Unayo stamina ya kungoja kwenye kimya? Una stamina? Mariamu akabakia pale akingoja kwa kimya. Na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anangoja kwa kimya pale pale kwenye kaburi, ghafla akaona malaika wawili, mmoja upande wa kichwani mwa kaburi na mwingine upande wa miguuni mwa kaburi. Na yule malaika wakamwambia Mariamu, unalilia mama. Hakumuita Mariamu, alisema mama, unalilia nini? Akasema ni kwa sababu simuoni Bwana wangu ndani ya hili kaburi. Na Biblia ninayosoma inaniambia Mariamu alipokuwa pale angali akiwa kwenye kungoja. Hebu naomba tena uweke kichwa kile pale mara moja, hoja ya msingi ya Pasaka. Kungoja kwenye kimya. Kungoja kwenye kimya. To wait in silence. To wait in silence. Kungoja kwenye kimya. Hili jambo la kungoja kwenye kimya si kila mtu analiweza. Na watu wengi wamepishana na gari ya mshahara kwa sababu ya kuharakisha kutoka. Nitazungumza kidogo hapo mbele. Lakini nataka niseme yule mwanamke baadaye anageuka, anamuona mtu, anamwambia mama, unalilia nini? Kumbe ni Yesu. Alafu yeye akadhania ni mtunza garden, ni gardener, ni mtunza bustani. Akamwambia, Bwana, kama umemuondoa na kuomba tafadhali uniambie mahali ulipomweka. Lakini yule Yesu alipokuwa anazungumza hivyo hakujua kama ni Yesu, alifikiri ni mtunza bustani. Na Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Yesu akamwambia, akamuita kwa jina, akamwambia, mama, unalilia nini? Akamwambia, mimi ninamlilia Bwana, kama umemuiba unionyeshe. Yesu akamuita kwa jina Mariamu. Hey, Mariamu alipoangalia akaona ni Yesu. Ghafla akamwambia Rabon, yani mwalimu wangu. Na Yesu mwenyewe, Mariamu akakimbia haraka ili amkumbatie. Kwa nini? Mariamu ana majeraha. Aliwahi kutafutiwa mawe auawe. Alikuwa na mapepo 7. Ameamini kwa sababu ya huduma ya kichungaji iliyokuwa ndani ya Yesu.
Na matendo makuu ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yake, na anataka kumkumbatia. Yesu anamwambia stop, simama, usinikaribie kwa sababu ninapaa, sijapaa kwenda kwa baba yangu, na kutuma nenda kawaambie watu habari hii. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipoenda wale wanafunzi, akaenda akawaambia, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Yeye ndiye mwinjilishaji wa kwanza, misionari wa kwanza mwanamke aliyesikia, akawa wa kwanza, akawa wa kwanza kutangaza habari njema za ufufuo. Yule aliyefumaniwa, yule aliyekuwa na mapepo saba. Hoja ya msingi hapa na falsafa kubwa kabisa ambayo tunaiangalia hapa katika maisha ya Mariamu, your past is over. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Huna sababu ya kutembea na habari mbaya kwenye maisha yako, na usije ukahangaika na wambea. Kazi ya mbea ni kuchukua habari yako ya zamani na kuiweka mbele, kuambia watu, hivi mnamjua huyu? Hivi mnamjua huyu? Tulikuwa tunasoma naye form 1 mpaka form 6, mimba hizo 10 ametoa. Huyo ni kazi ya mbea. Anajadili about your past. Na usije ukahangaika na zamani zako. Tangu leo hii Pasaka, tangu sasa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Haleluya. Wapo watu ambao wana tabia ya kubeba mambo ya watu ya zamani. Unamjua huyu? Aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kuachika, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kuiba. Angalia hata ile ngeu, aliwahi, hata kama tuna ngeu, lakini sasa tumeokoka. Washindi wangesema amina, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kuna watu wana historia mbaya kwenye maisha yao, na mimi ninasimama hapa katika falsafa hii kukuhakikishia ya kwamba your past will never stop your future. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Your past will never stop your future. Yaani haiwezekani zamani zako zikazuia hatima yako na mambo yaliyoko mbele yako. Kama kuna vitu vya zamani usiviruhusu vikazuia hatima yako na kesho yako. Kesho yako ipo. Kesho yako ipo, haitazuiliwa na jana, haitazuiliwa na leo. Wako wapi watu wachache wanaonielewa sawa sawa? Nasema jana yako haitazuia kesho yako. Inawezekana jana yako ulikuwa na historia mbaya, ulikuwa na mambo kadha wa kadha. Achana na jana, amini juu ya kesho. Mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kuna watu ambao mnasononeshwa na jana, mnahangaika jana, miaka iliyopita, maisha yangu yaliyopita, nilifanya hivi. Yes, you did a mistake somewhere. Kuna mahali ambako ulifanya makosa. Yes, inawezekana. Lakini kama umefanya makosa, achana na makosa yako. Amua kuwa mwinjilisti wa kwanza kama Mariamu aliyefumaniwa kwenye uzinzi, aliyekuwa na mapepo 7, na leo anakuwa mhubiri wa kwanza na mwanamke wa kwanza kutangaza ya kwamba nimemuona Bwana. Wale watu wa kwanza wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Lakini kitheolojia, katika theolojia pana sana ya kanisa kabisa, theolojia pana ya Kikristo, tunasema Mungu hakuwaita waliostahili na Mungu hawaiti waliostahili, lakini anawastahilisha aliowaita. Hayo makofi hayatoshi. Narudia tena, hii ni theolojia ya kanisa, theolojia ya Kikristo, tena zaidi theolojia ya Kiluteri tunaoamini katika neema, justification by faith, tunaokolewa kwa neema. Statement ya imani inasema hivi: Mungu hakuwaita na Mungu hawaiti waliokamilika. Ili Mungu amuite mtu aulizi CV. Ninyi ndio mnauliza ma CV na experience. Mungu haulizi CV na experience ya mtu, wala haangalii bad history ikamkataza. Mungu Hakuwaita wala hawaiti waliokamilika wala wanaostahili wala waliostahili, lakini huwastahilisha aliowaita. Na miongoni mwa waliostahilishwa ni pamoja na Mariamu aliyekuwa mzinzi, aliyefumaniwa na mwenye mapepo saba, amestahilishwa kusema nimemuona Bwana, kuwa mwanamke wa kwanza kutangaza habari njema. Punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mungu hawaiti, hakuwaita waliostahili, bali amewastahilisha wale aliowaita. Na mimi Mchungaji Kimaro ni miongoni mwa wale waliostahilishwa. Sikustahili, sikufaa hata siku moja, sina CV, lakini nimestahilishwa kama Mariamu alivyostahilishwa. Washindi na waseme amina, halafu ampigie Bwana makofi mengi, sema haleluya. Mariamu Magdalene, mwanamke wa kwanza kumuona Yesu mfufuka. Mariamu Magdalene ni mwanamke wa kwanza kumuona Yesu mfufuka. Lakini tu si mwanamke wa kwanza, lakini pia ni mtu na binadamu wa kwanza kumuona Yesu mfufuka. Hii ndio neema. Nikihubiri juu ya neema hauwezi kuelewa, lakini hii ndio neema. Unapomwangalia Mariamu Magdalene, na ninavyoangalia jinsi ambavyo watu wengine wamejaa masengenyo, kumsengenya fulani, huyu aliwahi kufanya hivi, huyu aliwahi kufanya hivi, huyu aliwahi kufanya hivi. Mungu hakuwaita waliostahili, lakini amewastahilisha wale aliowaita. Na miongoni mwao ni mimi. Inawezekana wewe unastahili, lakini mie ni neema ya Mungu niko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi Wakristo wa Pasaka hapa wanaosema amina na makofi mengi na shangwe? Haleluya. Mariamu Magdalene, mwanamke wa kwanza kumuona Yesu mfufuka. Na hapa nataka kuleta darasa kidogo la falsafa. Wako wapi watu wachache wanataka kuingia darasani pamoja na mimi? Yeah. Ni darasa tu. Angalau tuangalie kidogo some theological overviews. Mtazamo wa kifalsafa juu ya mwanamke wa kwanza. Na huyu ni mwanamke wa kwanza, misionari, mwinjilishaji, mwinjilisti wa kwanza kumuona Yesu mfufuka. Yeye ndiye alikuwa the first person, mtu wa kwanza. Unajua kuwa mtu wa kwanza, jamani, hata kuwa wa kwanza darasani kuna maana kubwa sana. Ina motivate. Wako wapi wale watu ambao hapa ni kanisani, lakini huyu ujue hapa ni kanisani na leo ni siku ya Pasaka. Usitende dhambi tena mpya. Yaani usianze kutenda dhambi mpya hapa. Wangapi wale ambao kwa kweli wamewahi kuwa wa kwanza darasani? Ya, mmeokoka. Asante sana. Na mimi ni miongoni mwao. Mama yangu yuko pale, mtamuuliza. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, yani first class kila siku. Sasa simtupigie hata makofi jamani, wachache tulikuwa tunaongoza darasani kila semester inajulikana. Yaani hata watu wanasoma ya, hii nafasi sio ya kwangu, ina mwenyewe, ilikuwa inajulikana kabisa. Na naposema hivi ina motivate, ina hamasa. Si kitu cha kawaida. Unasikia Tanzania 1, kwenye masomo ya hesabu Tanzania 1, sijui biology Tanzania 1, sijui kitu gani. Hivyo ina motivate, inasaidia. Nitaangalia falsafa fupi. Unajua tunazungumza juu ya mwanamke wa kwanza kabisa kumuona Yesu pale kaburini. Na mimi ninaheshimu sana huduma ya wanawake. Na nitaangalia hapa juu ya mwanamke wa habari njema. Si tu kwamba alikuwa ni mwanamke wa kwanza kumuona, lakini amebeba habari njema ya kwamba nimemuona Bwana. Good news. Injili ni habari njema. Na mtu aliyebeba habari njema ni Mariamu Magdalena. Mariamu anabeba habari njema kutoka kaburini. Unajua huwezi kubeba, unaweza ukabeba habari njema kutoka kwenye sherehe pengine, kutoka kwenye send off, kutoka kwenye harusi, inawezekana. Lakini ku bring good news, habari njema kutoka makaburini ni Mariamu Magdalena peke yake. Na kwa nini? Ali wait in silence. Alisubiri, alingoja kwenye kimya. Unaweza kungoja kwenye kimya cha umaskini na unasubiri umaskini huu utaisha lini, lakini subiri kwenye kimya cha umaskini. Inauma. Unataka kufanya kitu hauwezi kufanya kwa sababu huna, lakini subiri kwenye hicho kimya. Na Mariamu Magdalene anakuja kuwa mwanamke wa kwanza, mwanamke wa kwanza, wa kwanza aliyebeba habari njema, kwa maana alisubiri kwenye kimya cha mauti kaburini, akatoka kaburini na habari njema. Sasa kama tu wewe haupo hata maeneo ya makaburi na hata unaogopa umeshindwa kuleta habari njema, Mariam Magdalene, falsafa ya peke yake, anatoka kaburini na habari njema. Wewe unaondoka kwenye biashara yako na manunguniko tu. Usinungunike kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye familia ulikooa, ulikoolewa, kwenye ofisi unayofanya kazi. Acha kunungunika, subiri kwenye kimya, ngoja kwenye kimya. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliyengoja kwenye kimya hata siku moja. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa nitazungumza juu ya wanawake wachache ambao nimewaangalia mimi binafsi, pata tu neema ya kufanya overview ya kuangalia wachache ambao wamewahi kusubiri katika kimya, wamengoja katika kimya. Wengine kimya cha umaskini, kungoja. Waliongoja kwenye kimya cha umaskini na wakawa miongoni mwa watu walioweza kufanya mambo mazuri. Wapendwa watu wa Mungu, mnaonaga wakina mama ambao wamebeba beseni kichwani, nusu lina matembele, nusu lina miogo, nusu sijui lina mchicha, nusu lina machungwa, wanatembeza huko barabarani. Kwenye lile beseni kuna watoto wanakula, kuna watoto wanaishi, kuna watoto wanasoma shule, kuna watoto wanaenda mpaka chuo kikuu. Na mimi ninawaomba hapa, hata kama hauhitaji kitu, ukikutana na mwanamke wa namna hii, haununui kwa sababu unahitaji, nunua kwa sababu unamsapoti. Hayo makofi hayatoshi. Kwa sababu huyu mama anasubiri, anangoja kwenye kimya cha umaskini. Na hakuna kitu kibaya kama kungoja kwenye kimya cha umaskini. Niambie mimi, nilimuona mama yangu akisubiri kwenye kimya cha umaskini. Leo namtambulisha hapa, dunia nzima wanamuona, mataifa 152. Lakini alisubiri kwenye kimya cha umaskini kwa kiwango cha hali ya juu. Mvua ilikuwa ikinyesha, maji yanaingia kwenye nyumba yetu, sufuria, mwiko na vyakula tunaenda kuvichukua kilomita 5 kutoka nyumbani kwetu. Hivyo nyumba ya udongo, kusubiri kwenye kimya. Nilimwona mama yangu akilia, anawasha jiko, alafu anaangalia taabu alionayo. Tuko 7. Analia mpaka jiko la kuni linazimika kwa machozi. Anasubiri kwenye kimya. Hakututupa, hakututafutia anko. Alisubiri kwenye kimya. Nikawa ninaenda kusoma Tanga. Nilikuwa na uwezo mkubwa lakini sikufanikiwa kuchaguliwa. Zamani tulikuwa tunafaulu lakini hakuna shule. Hizi shule za juzi mnazoenda watu wengi kwenda form 4 karibu wote shule za kata. Hiyo ni akili ya Lowassa. Na Mungu ambariki sana Mheshimiwa Lowassa na uzao wake. Ameiokoa Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo sikuchaguliwa, nilikaa nyumbani. Na baadaye nikajipeleka shule Tanga kwenda kusoma. Sina mtu wa kunilipia ada. Nimepiga shule, nimepiga simu Tanga, nimejieleza mimi ndio mzazi wa Eliona, mpokeeni, nitakuja kulipa ada baadaye. Kungoja kwenye kimya cha umaskini. Alafu wakati wa likizo nafanya vibarua, Nakuja nyumbani. Nakumbuka nilipofika nyumbani, naondoka, namwambia mama naondoka, nahitaji hiki, kuna madaftari, sio kuna kitu gani, sio kuna kitu gani, kuna kitu gani. Mamangu ananitizama tu, ananiambia umemaliza? Akaniambia njiwera, nisubiri. Akaenda hapo mgombani akachukua majani ya kahawa, akaniambia mwanangu, haya ni majani ya kahawa, nenda shule, kwenda unaenda. Ili mradi nimeshatwanga mbege, nimeshauza ulezi, nimepata hela ya nauli, wewe shule unarudi. Anambia mama hapana, mama utakwenda shule. Anachukua majani ya kahawa, ananiambia ningekuwa na fedha mwanangu ningekupa, lakini nakupa haya majani ya kahawa, utaenda nayo, Mungu atayageuza kuwa fedha huko unakokwenda. Nenda kasome. Natoka Kilimanjaro naenda Tanga. Sasa nikiangalia ni majani ya kahawa, sina chakula, sina hivyo, nenda shule. Ninaondoka naenda shule, nageuka nyuma, namwangalia mama, ananiambia nenda, enda. Nalia na yeye ananililia. Nina nauli tu ya kufika hapo na kukwenda, sina hata tena, nauli yenyewe haitoshi tena mpaka ukaanze kubangaiza na konda. Kusubiri kwenye kimya cha umaskini. Nikiwa naenda huko njiani nasema Mungu, nina akili, ningependa kusoma, lakini sina uwezo wa mtu kunisomesha. Mama yangu ananipa majani ya kahawa, mara wa kahawa, majani ya kahawa. Nikiwa njiani naambia Mungu, siku nikija kupata mahali pa kusimama, na najua utanipa mahali pa kusimama, nitawasaidia wale waliokosa ada kama mimi ili waweze kwenda shule. Mama, uje hapa nikushike mkono kwanza. Wewe ni mwanamke wa kwanza, Magdalene wetu wa kwanza leo. Hakujua kama atakuja kupata mchungaji au mtoto wake atakuja kuwa mchungaji. Hai kama Mungu akutie nguvu sana mama. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Huyu ndio huyo mama wa majani ya kahawa. Akaniambia Mungu atageuza hayo majani ya kahawa yawe fedha. How to wait in silence kwenye umaskini uliokithiri. Hebu njoni hapa wanangu kutoka madaktari. Hebu njoni madaktari wawili mlioko hapa. Njoni hapa. Huyu mama aliyetoa majani ya kahawa amesaidia mamia na mamia ya wanafunzi na vijana wa Kitanzania na wa Kiafrika ambao njoni hapa, njoni hapa. Simameni na bibi yenu. Simameni hapa kwa bibi. Simameni hapa na bibi yenu. Asante. Yeah. Hawa ni watoto wangu. Na hawa watoto ni miongoni mwa mamia ya watoto niliowahi kuwasomesha kwa majani yale ya kahawa. Wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine mapilot, wengine mapadri, wengine wachungaji, wengine wale walioimba hapa muda mrefu. Mbonea ametoka, sio? Yeah. Na ni yule aliyeimbisha hapa muda mrefu, aliyeimbisha hapa praise team, yeye amesomea mambo ya uhasibu na accountant, ni mhasibu ubalozi wa Nigeria. Wako mamia. Lakini leo nimependa tu niwatambulishe watoto wangu wawili. Huyu ni daktari mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Kariuki University. Anaitwa Gabriel Kimweri. Bwana asifiwe. Eti Gabriel, unataka kuja kuwa profesa bingwa wa nini?
Na nilikuwa nataka niwe profesa bingwa wa hematology. Hematology. Hematology.
Ambayo ni nini sasa? Niambie mimi baba yako sielewi sasa. Unahusika na nini?
Na masuala ya damu.
Na
Masuala ya damu.
masuala ya damu. Anakuja kubobea kwenye masuala ya damu. Sasa unajua kusomesha alafu na wewe mwenyewe ulisoma na majani ya kahawa, anasoma na hela. Na wewe bwana mdogo unataka kuja kuwa profesa bingwa wa nini?
Cardiology, masuala ya moyo.
Cardiology, masuala ya moyo. Asante. Huyu anaitwa Professor Joshua, Professor Gabriel. Wako mwaka wa kwanza wa udaktari.
Wanalipa fedha nyingi. Wewe mwaka mmoja unalipa bei gani?
Milioni 7.
Milioni 7. Wewe mwaka mmoja
5,600,000.
milioni 5,600,000. Huyu yuko KCMC University kwa udaktari. Huyu yuko hapa jirani yetu Kariuki. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema nguvu ya kusubiri katika kimya. Nguvu ya kungoja katika kimya. Na wako Pasaka, wako likizo, kwa hiyo ninao nyumbani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Huyu mmoja ni mtoto wa mchungaji ambaye alifariki hapa kwetu Dar es Salaam Mashariki na Pwani, na nimemlea kwa muda mrefu tangu alipomaliza darasa la 7 mpaka leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini ni huyu mama wa majani ya kahawa aliyeniambia nenda usirudi nyuma. Hebu mumshike bibi yenu mkono, huyu bibi kahawa, bibi majani ya kahawa. Unajua kuna watu wengine ni jamani, mmesoma, mna visiting day, mnalipiwa ada. Wengine tuacheni hapa mjini, tuacheni, tubakizeni. Yaani tuacheni. Hatukuwa na hela ya kulipa, tulikuwa tunaenda na majani ya kahawa na bado tukatoka hivi unavyotuona. Oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Mungu awabariki sana. Hebu mumshike bibi yenu mkono awawekee baraka muje kuwa madaktari. Alafu baadaye mpime sukari na pressure kama ipo na vitu kama hivyo. Ndio. Asante madaktari. Mungu awabariki sana watoto wangu. Nendeni kwa amani. Wapigieni makofi watoto hawa ambao Mungu amewaweka leo. Hawa ni miongoni tu mwa wachache ambao Mungu kwa neema. Hata ukiniambia napataga wapi hela za kusomesha hawa watoto, siwajui, sio Wachaga hata. Hakuna Mchaga hata mmoja hapo. Wala hatuna ukoo nao, lakini tunachokiangalia sio kabila, ni utu wa mtu. Ili mtu apate neema ile aliyokusudiwa kusema. Kwa hiyo miongoni mwa wanawake ambao ni Mariamu Magdalene kwangu, aliyebeba habari njema na habari njema za watu wengine. Hawa sasa ni wajukuu wachache. Wapo walio graduate, wapo ambao kila saa bibi bibi dunia nzima. Wapo wengine ni wanajeshi. Mama alikuwa nyumbani akaona mwanajeshi mmoja amekuja na manguo ya kijeshi. Akasema ni dhambi gani tena hii imetokea kwenye ukoo? Kuna kitu gani hapa mpaka jeshi limekuja? Ambia bibi, mimi mjukuu wako nilisomeshwa na baba mchungaji Kimaro, sijui sasa hivi ni mwanajeshi, sijui ni luteni kanali, sijui ni kanali wa wapi. He! Akakaa pale nyumbani, anaona anabadilisha manguo yake ya kijeshi, anaanza kuosha vyombo, anaanza kufulia bibi, anaanza kuosha nyumba. Ambia bibi, nimekuja hapa kwetu. Ha, karibu mjukuu. Lakini kutokana na majani ya kahawa. Lakini ni gharama sana kusubiri kwenye kimya cha umaskini. Na akabeba habari njema. Mariamu akabeba habari njema ambazo Mungu ameziweka katika moyo wa Mariamu Magdalena. Kwa hiyo ninaomba sana wapendwa, narudia tena kuwaomba wale wakina mama mnaowaona, mama ntilie, wanaofanya vibiashara vidogo, support them. Wamebeba hatima ya watu wengi. Lakini nataka kuangalia wanawake ambao wamekuwa wa kwanza katika mambo kadha wa kadha kwenye jamii inayotuzunguka. Nitaangalia kanisa, nitaangalia kwenye biashara, nitaangalia jeshi, na pia nitaangalia kwenye sayansi na kwenye management, uongozi au leadership kwenye uongozi. Angalau wanawake wachache ambao wamekuwa wa kwanza. Mariamu alikuwa wa kwanza kumuona Yesu. Hivi wengine wamekuwa wa kwanza katika mambo gani tunaowafahamu? Angalau kwenye theolojia au kanisa, kwenye theolojia, na naangalia wanawake, mtaniwia radhi, wanaume wamefanya mengi inawezekana, lakini leo kwa sababu ni Mariamu mwanamke nitazungumza, na kwa kuwa naheshimu wanawake na kwa kuwa mama yangu yuko hapa, nani asiyejitaka sasa? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Wanawake wote nisikie vigelegele vya shangwe vya Christmas, vya Pasaka. Haleluya. Kwenye theolojia na kanisa tunamwangalia mchungaji wa kwanza mwanamke ambaye alitangazwa kuwa profesa. Kwanza mkuu wa jimbo mwanamke wa kwanza katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, mchungaji Profesa Hoyce Mbowe. Ningesikia vigelegele vingi kabisa vya shangwe. The first.
Na tangu Profesa Hoyce Mbowe ameondoka akaenda kutumika misioni huko Zanzibar, hakuna mchungaji mwingine mwanamke ameteuliwa kuwa mkuu wa jimbo mpaka sasa. Anyway, ni taratibu za leadership. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, nasema mpaka sasa bado yeye ndiye amekuwa wa kwanza na hana wa pili yake kwenye hii diocese ya Mashariki na Pwani. Kwa ajili ya heshima ya siku hii ya Magdalene, yeye ndiye Magdalene wetu, na bahati nzuri alikuwa mchungaji wetu hapa Kijitonyama. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Profesa Hoyce Mbowe, mchungaji ninayemheshimu. Oh my God, wamempata sio wamempatia wapi? Mchungaji ninayemheshimu sana. Hebu tena tumrudishe pale jamani, eti. Yaani mchungaji ninayemheshimu sana, na Mungu ambariki na Mungu amtunze. Yeye ni Magdalena kwenye kanisa la Kiluteri Diocese ya Mashariki na Pwani. Lakini pia ni mwanamke wa kwanza, mchungaji mwanamke wa kwanza kutangazwa kuwa profesa kwenye diocese yetu ya Mashariki na Pwani. Kwanza ni wa kwanza kuwa profesa katika diocese yetu ya Mashariki na Pwani. Lakini pia ninaheshimu sana mchungaji Profesa Faith Lugazia, ambaye pia alikuwa wa kwanza katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri ELCT Tanzania nzima, mwanamke wa kwanza kutangazwa kuwa associate professor. Yeye amekuwa wa kwanza kabla ya Hoyce kuwa profesa. Yeye dada yetu Profesa Faith alikuwa ameshatangaza kuwa associate professor. Naomba tumpigie makofi ya shangwe. Ni Magdalena wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Lakini naomba sasa tupige tena makofi mengine. Yeye ni associate professor, lakini full professor wa kwanza wa KKKT, Professor Hoyce Mbowe. Nisikie vigelegele na shangwe. Hallelujah. Na katika kanisa la Kiluteri wako maprofesa wawili ambao ni wanawake, Profesa Hoyce Mbowe na Profesa Faith Lugazia. Mazito matatu nayo ni good. Lakini pia mwanamke ambaye anataka kumwangalia kwenye biashara ni mwanamke ambaye amefanyika baraka kwenye masuala ya banking, uchumi na biashara. Na yeye amekuwa CEO wa kwanza, Chief Executive Officer wa kwanza benki ya NMB, sio mwingine ni Dr. Ruth Zaipuna. Huyo ni Magdalena kwenye masuala ya biashara. Amefanya vizuri, chini yake kuna wafanyakazi 3,600. Ameiongoza benki. Benki hii ni benki ya wazalendo, benki ya serikali, na ameipandisha benki kwa kiwango cha hali ya juu, na ametoa gawio la serikali. Dr. Ruth Zaipuna CEO, na ni mwanamke wa kwanza kuwa CEO kwenye hiyo benki ya kitaifa. Ningesikia makofi mazito matatu, nayo ni matatu kwa dada yetu Ruth Zaipuna. Ninapofundisha hivi nataka kuhamasisha pia watoto wa kike, utakuwa wa kwanza katika lipi? Yaani wakati tunaendelea hivi uanze kujiuliza. Lakini sio hivyo tu, na wengine ona umuhimu wa kuwa wa kwanza katika jambo fulani. Uwe angalau wa kwanza. Jamani, hata mimi wa kwanza kurusha kwenye YouTube mahubiri, ibada, yani wa kwanza. Hivyo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wa kwanza kufunga flat screen. Yaani mchungaji wa kwanza kwenye ile kanisa la Lutheran kuweka flat screen kanisani. Mie wa kwanza nikiwa Kariakoo. Wa kwanza tuko wengi. Kwa nataka kuzungumza nini hata kama mnapiga ya kubana? Lakini watu waliofanya kitu wa kwanza ndicho ninachozungumzia hapa. Ina hilo unielewe sawa sawa. Lakini naangalia juu ya jeshi. Mwanamke wa kwanza jeshi la WTZ aliyejiunga na jeshi mwaka 1972 na akastaafu 2017. Zawadi, anaitwa Meja Jenerali Zawadi Madawili. Wengine hata hamjuagi. Meja Jenerali Madawili alikuwa luteni wa kwanza katika jeshi, Mwanamke wa kwanza katika jeshi la WTZ, JWTZ, lakini alikuwa pia mwanamke wa kwanza kuwa meja na mwanamke wa kwanza kuwa meja jenerali mpaka alipostaafu. Mama yetu Zawadi Madawili, ninaomba tumpe mazito matatu, nayo ni hayo. Makofi hatoshi tena, matatu nayo ni mwanamke aliyepigana mpaka vita vya Uganda, mwanamke wa kwanza ni Magdalena kwenye jeshi la JWTZ. Lakini kwenye sayansi tuna Professor Professor Esther Mwaikambo. Hayo makofi hayatoshi jamani, oh my God. Professor Esther Mwaikambo katika masuala ya sayansi na afya. Professor Esther Mwaikambo amekuwa daktari wa kwanza mwanamke mwaka wa 1969. Mwaka 1969 ndio mwanamke wa kwanza daktari wa binadamu kwenye fani ya udaktari, masuala ya afya. Profesa Esther Mwaikambo amekuwa daktari bingwa wa kwanza wa watoto mwaka 1977. Amekuwa daktari bingwa wa watoto. Wamempata kumbe. Okay, sawa. Si, unajua mimi nahubiri, wale ndio wanahangaika na mitambo. Mimi sijatuma picha ya mtu huko. Kwa hiyo imetoka nzuri au mbaya sio mimi, ni wale wa mitambo. Lakini hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya Profesa Esther Mwaikambo. Yeye ni oh my God. Yeye ni msharika wetu wa Azania Front pale kanisa kuu. Na nimesema profesa wa kwanza mwanamke katika fani ya tiba mwaka wa 1993. Profesa wa kwanza mwanamke kwenye fani ya tiba mwaka 1993 alikuwa ni profesa wa kwanza. Oh my God, nisaidieni tena kupiga mazito matatu, nayo ni huyu ninayemtaja, msiweke picha yake, anafahamika. Hata kama mnayo msiweke, anafahamika. Kwenye uongozi, leadership, uongozi, leadership. Magdalene aliyebeba habari njema kutoka kaburini kwenye misiba na msukosuko wa msiba, kiongozi mwenye uwezo, mwenye neema kama Magdalene, Mariam Magdalene anatoka kaburini na habari njema baada ya COVID-19. Biashara za watu zilikufa, watu walikufa, kulikuwa kuna mauti ya ulimwengu mzima, msiba wa dunia, mauti ya dunia. Huyo mwanamke, wakati biashara zimekufa, makampuni yamekufa, watu wamekufa, familia zina msiba, ndani ya COVID-19, wakati ule kabla COVID-19 haijaisha, kukiwa na msiba wa dunia, kukatokea msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Msiba mkubwa wa kitaifa, msiba ambao hakuna rais, hakuna experience, hatuna uzoefu. Rais kufa akiwa madarakani ilikuwa ni kitu cha kwanza kutokea kwenye nchi yetu. Alafu makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaitwa kuwa rais na akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akasimama katika zamu ya kuisaidia nchi iliyokuwa na misiba miwili mikubwa. Msiba wa kwanza Msiba wa COVID-19, msiba wa pili, msiba wa kufiwa na Mheshimiwa Rais, na akasimama kwenye leadership na akaleta habari njema kutoka kwenye makaburi na kwenye misiba. Na leo nchi yetu ina amani. Ni nani ambaye hawezi kujua hiyo habari? Kwa hiyo kwenye uongozi akawa mwanamke wa kwanza sasa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wa kwanza. Lakini kuwa wa kwanza kwenye mazingira magumu, lakini kuleta habari njema kutoka kwenye msukosuko wa COVID-19, kutoka kwenye msukosuko wa kufiwa, biashara za watu zimekufa, makampuni yamekufa, na ameweza kusimama kwenye leadership na akawa mwanamke wa kwanza kwenye pale White House, mwanamke wa kwanza Ikulu kama rais wa nchi. Na tunamuombea maisha marefu, tunamuombea amani, tunamuombea baraka, tunamuombea Mungu amtie nguvu katika wajibu huu, kwa kuwa yeye ni Magdalene wetu, ni Mariam Magdalene wa Tanzania aliyeweza kuleta, aliyebeba habari njema kutoka kwenye makaburi, kutoka kwenye misiba, kutoka kwenye mauti ya COVID-19 iliyotikisa dunia nzima, lakini ametuongoza. Sasa unaweza ukafikiri huu uongozi wa kuongoza watu kutoka mautini ni jambo dogo sana. Hujawahi kufikiria. Mimi ni mchungaji, niko hapa kanisani, tunaenda kuzika tena Kikristo. Baada ya hapo, familia hii moja tu, amekufa baba, amekufa mama, utasikia mjane ameambiwa alimuua, sijui amefanya hiki, sijui hiki, utasikia mali zimechukuliwa. Yaani kwenye familia makesi yako mahakamani huko yamerundikana from the family, kwa sababu ya msukosuko wa kifamilia unaotokana na mauti. Hivi umewahi kufikiri msukosuko unaoweza kutokea kwenye taifa kwa sababu ya mauti ya mtu mmoja aliyetegemewa? Umewahi kufikiri juu ya msukosuko ambao tunasema financial crisis, economic crisis ya dunia nzima wakati wa COVID-19, na bado nchi yetu imesimama? Tungempigia Mungu makofi kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya amani ya nchi yetu, na tunamuombea mama maisha marefu. Washindi wangesema amina, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Na kama kuna wanawake hapo wangepiga vigelegele vingi zaidi. Wapendwa, nia yangu kubwa hapa ni kuzungumza juu ya wanawake wa kwanza angalau tunaoishi nao kwenye jamii yetu, waliowahi kufanya mambo mazuri kwenye level ya familia, kwenye level ya theolojia na kanisa, kwenye masuala ya biashara na uwekezaji, lakini pia jeshini, lakini pia kwenye sayansi na matibabu, lakini pia kwenye uongozi, yani leadership. Na sasa ninataka nione mikono ya watu wachache ambao wananielewa asubuhi ya leo. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka niseme hivi. Tunaposema kusubiri katika kimya cha mauti, kusubiri katika kimya cha mauti, kama kuna mahali ambako Watanzania tumebarikiwa ni kusubiri hata kwenye kimya cha mauti, mahali ambako tulipitia na amani yetu ikaendelea kuwepo. Tunawapongeza pia viongozi wetu mbalimbali wa serikali, lakini pia vyombo vyetu vya dola, vyombo vyetu vya dola vilisimama kuhakikisha ya kwamba tunavuka kwenye huo msukosuko na Mungu anatupigania. Lakini asubuhi ya leo ninataka kuhubiri habari njema zinazoondoa habari mbaya, ya kwamba ipo siku ya Bwana. Leo ni Jumapili, ni siku ya Bwana. Kwa nini siku ya Bwana? Baada ya kusubiri katika kimya, nataka nikutie moyo, ipo siku ya Bwana. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Ipo siku ya Bwana, kusubiri katika kimya. Wapendwa, kuna hoja ya kifalsafa, ya falsafa ya uchumi. Falsafa ya uchumi. Wanaume wawili Petro na Yohana walienda kaburini, alafu wakaondoka wakaenda nyumbani. Walikosa kungoja kwa kimya. Walienda na habari ya sanda, walienda na habari ya leso. Ndicho wanachoeleza. Hawajui habari nyingine. Lakini mwanamke Mariamu Magdalena alibaki pale. Nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Walikuja mbio sana kufika kaburini, lakini pia wakaondoka mbio. Mimi nataka nikutie moyo ya kwamba usiogope watu wanaokuja mbio kifedha, Wanaokuja mbio kiuchumi, wanaokuja mbio wakakuovertake. Usiogope, wewe bakia pale kwenye imani, bakia kwenye maono ya kwako, bakia pale. Wako wapi watu wachache wanaosema amina pamoja na mimi? Wapo watu wanaoweza kuja mbio, na wakati mwingine unaweza ukaona watu wanakuja mbio, wanakuja mbio kihuduma, wanapanda, sijui kwenye karama wanapanda, unaona wanakuja mbio. Wewe ni Mariamu Magdalena, subiri pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie, sema amina. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, kimya, kimya, kwenye kimya cha mauti, kwenye kimya cha mambo yako hayaendi. Umeombea mtoto kimya, habadiliki, ndio kwanza amezidi kuongeza bangi hatua kwa hatua. Umejaribu kufanya kila kitu kiende, lakini mambo yako kimya. Ule wimbo unaosema You Raise Me Up ni wimbo unaotokana na theolojia ya kitabu hiki cha Mariamu. Ni habari ya Mariamu aliyesimama kimya nje ya kaburi. Petro pamoja na Yohana wameshaondoka, lakini Mariamu alisubiri kimya, to wait, to wait in silence kwenye makaburi, ametulia kimya. Wale wakaondoka. Nataka kusema nini? Usiondoke kwenye chimbo lako kirahisi. Yaani hii ndiyo theolojia ya, yaani hii ndiyo Kiswahili cha hapa Kijitonyama kwa Alimaua. Una chimbo, usiondoke. Hata kama unaona hakuna kitu, bakia pale pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Usiondoke kwenye chimbo lako, mama mambo. Usiondoke kwenye chimbo lako kirahisi. Bakia pale kwenye chimbo mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua kuna watu wanaanza biashara wanaacha, wanaanza hiki wanaacha, wanafanya hiki wanaacha. Wait in silence. Subiri kwenye kimya mpaka Mungu akuonekanie na umuone Bwana kwenye kazi ya mikono yako. Sasa mbona ufungi duka? Mbona uondoki kwa huyo mwanaume anayekunyanyasa namna hii? Mbona usitupe hawa watoto? Subiri kwenye kimya. Hawa watoto watakuwa wachungaji kesho, watakao hubiri kama mama yangu. Mama yangu alishaambiwa ondoka, tupa watoto. Bibi yangu akamwambia, Juliana wanaweke visopo mkeku kana wanao rwane kurosana wanao. Watoto hawatupwi kana watoto. Wenzake walitupaga. Tunao wamama wengi majirani zetu walitupaga. Tulikuwa karibu na Mombasa. Mamangu alishatoka paka nguo za kupelekwa Mombasa, aende Mombasa, lakini akabaki. Na kwa sababu alibaki akwenda Mombasa, ndio mhubiri wa leo, na mtasubiri mpaka nimalize kuhubiri. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie subiri kwenye kimya. Unajua kuna wakati ambao mbingu zinanyamaza kimya. Watu wanakuambia ondoka huko kwa huyo mwanaume, tupa hao watoto, sijui ondoka kwenye hiyo biashara, ondoka kwenye hiyo ofisi, mbona umekaa hapo muda mrefu, mbona hakuna kitu. Mariam alibaki kimya kwenye kaburi, kwenye kaburi hakuna chochote. There is no hope, but I have to stay. I will wait until mpaka Mungu utakaposema na mimi katika kimya hiki. Wengine mkija hapa mkiombewa kimya, mmeshaenda kuhangaika mara kwa manabii, mara kwa mitume, mara ubatizo wa bendera, mara ubatizo, mara kanyaga mafuta, mara keki ya upako, mara sabuni za upako, mara ni umesubiri. Ngoja nikuambie kitu ambacho hujawahi kuelewa. Theologically, ukiona umeomba alafu kukawa na kimya kibiblia, kitheolojia, Mungu yuko kazini, God at work. Utashangilia zaidi baadaye. Lakini nataka nikuambie, ukiona kila kitu kimenyamaza kimya, yani hakuna biashara inayokwenda, hakuna faida inayokwenda, hakuna kitu kinachokwenda, kila kitu kimenyamaza kimya. Ukishaona kimya, ndio gari ya Mungu sasa. Yaani usafiri wa Mungu, bodaboda, bajaji, gari, ndege ya Mungu kumjilia mtu, anapitiaga kwenye kimya.
Balaa ni kwamba anapokuja kwenye kile kimya cha muda mrefu, bila majibu, bila furaha, bila amani, yani anasema nimeshaomba, nimeshangaika, sioni chochote. Akija kwenye kimya anakuta na ngoma ilishaondokaga, ilishahamaga siku nyingi pale, hayupo tena yule mtu. Unasema mchungaji, unasema nini? Petro, kuna watu ambao wana roho ya Petro na roho ya Yohana, wanaondoka kirahisi. Mahali ulipo usije ukaondoka. Biblia inasema shika sana ulichonacho, asije mwovu akaitoa taji yako. Watu wanaondoka kirahisi tu. Kwenye kazi anaondoka kirahisi, ofisini anaondoka kirahisi, kwenye ndoa anaondoka kirahisi, kwenye familia anaondoka kwenye mahusiano anaondoka. Yani hivyo, kule kwetu kuna wanawake wanaitwa mka safari. Yani ni mtu wa safari. Hebu punga mkono pamoja nami. Yani ni mtu wa safari, begi lake limefungwa saa zote, kwa sababu saa yote ngoma itaondoka. Yani saa yote tu. Yani yuko, ni one kick kuliko bodaboda. Hahitaji kupiga mara ya pili, ni one kick go. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Do you have stamina? Sasa kiuchumi, nisikilize sawa sawa. Kiuchumi. Economic theology, kusubiri kwenye kimya. Ni wakati Elia alikuwa anaomba, akamwambia mtumishi wake, hebu nenda. Kwanza Elia alikuwa anaomba kwenye pango, akaomba, alafu akasikia kelele za radi na moto akiwa mle pangoni, akatoka. Biblia inasema lakini Mungu hakuwa kwenye kelele ile ya moto. Katokea tetemeko, Elia akatoka akasema Mungu hakuwepo kwenye hilo tetemeko. Lakini baadaye sauti ya kimya kwenye silence, Mungu alikuwepo mle, akamwambia Elia, rudi, nenda Dameski, rudi katika njia ya jangwa, rudi. Akampa maelekezo ya kumpaka na Elisha mafuta. Sasa Elia amekwenda kuomba mlimani na anamwambia mtumishi wake, nenda upande wa mashariki ukaangalie kama kuna dalili za mvua kunyesha. Yule mtumishi akaenda akaangalia, ana macho ya Petro na Yohana. Akarudi akamwambia, hamna kitu. Hamna kitu kuwa yu kwa ndovu. Hakuna kitu. Elia akamwambia, rudi mpaka mara saba. How to wait in silence. That is the point. Elia akamwambia rudi mpaka mara saba. Akaenda akarudi mpaka mara saba. Biblia inasema ndipo macho yake akafunguliwa. Akamwambia nimeona kama kiganja cha mkono. Akamwambia ndio, kwenye kiganja hicho hicho cha mkono Mungu atainyeshea mvua nchi. Kusubiri kwenye ukimya. Na hapa ndipo tunaposema kuzitambua fursa na kuzitumia. Kila mahali pana fursa. Shida ya mtu ambaye anashindwa kuziona fursa ni kwa sababu hana nafasi ya kusubiri katika kimya. Una mahangaiko mno. Una mahangaiko mno, umeshafungua biashara 20, una madeni sako si vikoba mpaka vikoba vya kausha damu. Una makesi, una madeni mpaka songesha ulivyovuruga. Kwa nini hausubiri katika kutulia? Na Mungu ananisisitiza hicho. Una kielele cha Petro. Wamekuja mpaka kaburini na Yohana hayupo, hayupo. Twende zetu bwana, tusepe, tusepe, tusepe. Hao wakasepa. Lakini walifukuzwa. Lakini Mariamu akasubiri, akaona fursa kule kwenye kaburi, akaona kuna malaika wawili, mwanzo wa ishara. Wakamwambia sijui nini, wakazungumza na Mariamu. Akamwambia unalilia nini? Angalau ameona malaika. Akarudi mara ya pili tena akamuona Yesu. Pale pale kwenye bustani, pale pale kwenye kaburi ambako Petro na Yakobo wameondoka, Petro na Yohana wameondoka, ni hapo hapo Mariamu alipata kilichosababisha how to wait in silence. Unawezaje kusubiri au kungoja kwenye kimya?
Na watu wakishaona mambo hayaendi vizuri, kila mtu ameshakata tamaa, umeshavurugwa, umeshaona haitakaitokee, umeshaona Mungu amekuacha. Na kuna mwingine anapigaga masimu, kuna wengine anatuma message kwenye simu zangu, mara nyingine hizi simu za maombi na kwenye simu zangu za kichungaji. Mchungaji, Mungu yupo? Nikaona hii ngoma imevurugwa tena. Haiamini tena hata kama Mungu yupo. Mungu yupo, mbona ameninyamazia kimya? Are you God, are you exist still now? Mungu wewe bado upo. Mungu, sisi tunasema Mungu na ijulikane ya kwamba upo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Piga tena, haleluya. Never doubt yourself. Simama, subiri pale mpaka itokee. Hata wengine si tu kwamba hatujapata mapito, tumekutana na masukosuko mingi, lakini roho ya Mariamu ya kusubiri pale mpaka yatokee yale ambayo Bwana amekusudia. Tukitoka hapo tunatoka na jambo moja, tumemuona Bwana. Ninakuombea ukamuone Bwana kwenye kazi ya mikono yako, ukamuone Bwana kwenye taaluma, ukamuone Bwana. Nilikuwa nahubiri juzi kwenye Morning Glory, rafiki yangu, na huyu dada ni rafiki yangu mpaka kesho. Kwenye simu yangu nimemsifu kwamba dada madigrii. Yaani yeye ana masters, mpaka anakutana naye alikuwa na masters 7. Nikamuuliza kwa nini? Anaambia unajua niliambiwa hii ya human resource nitapata kazi haraka, nikasoma nikamaliza. Na ana kichwa, akahamia nyingine sijui ya economic amesoma amemaliza, akasoma masters nyingine sijui ya nini amemaliza. Ziko 7 na aliniambia sasa nilikuwa naenda tena kusoma nyingine angalau zifike 10 ili una mawazo ya kutangatanga. Pasaka hii ninakuomba hamua kustuliza. Nilishawahi kuambia nikawaambia, jamani, hakuna kitu kikubwa hapa duniani kama utulivu. Labda niwape mfano tu. Kuna mtu ambaye hana vidole kabisa, na mnaonaga kwenye mitandao ana miguu, lakini ile nguvu ya mikono anaiweka kwenye miguu, anaweka kalamu kwenye vidole gumba hapo, anaandika kwa handwriting nzuri kuliko mtu mwenye mikono. Ulishawahi kuona? Juzi wameonyesha mwingine hana mikono, lakini hana mikono, hana miguu, anaweza kuandika message na ana touch smartphone, anatuma SMS, anachat kwa kutumia ulimi. Kwa nini? Anakusanya nguvu yote mahali pamoja. Shida, mnajitawanya nguvu zenu mno. Unataka kuwa kila kitu. Na kina Petro, ndio tofauti ya Petro na Yohana na Mariamu. Mariamu alisimama, alitulia. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi. Ningezungumza juu ya utulivu wa Musa, namna ambavyo Musa alitulia mbele za Bwana. Na mimi nataka nikuambie kwa nini kutulia, kwa nini kungoja. Kuna siku ya Bwana. Wako wapi watu wachache wanaonielewa leo? Tunasema leo ni siku ya Bwana ya Pasaka. Jumapili zote zinaitwa siku ya Bwana. Kwa nini inaitwa siku ya Bwana? Kwa sababu wale waliosubiri kwenye utulivu walimuona Bwana. Na mimi ninakuombea kwenye maisha ya kwako iwepo siku ya Bwana. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Ninatabiri iwepo siku ya Bwana. Ninatangaza waziwazi siku ya Bwana iliyokuwa kwa Mariamu Magdalene alipokuja ili auawe, alipofumaniwa ili auawe na mawe, alipofika mbele ya Yesu ilikuwa siku ya Bwana. Alipokuwa anateswa na mapepo akafika siku mbele za Yesu, ilikuwa siku ya Bwana. Alipoenda kaburini akamwona Yesu, ilikuwa siku ya Bwana. Ninakuombea wewe uliyeko hapa, ipo siku ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuna siku ya Bwana. Mabibi na mabwana, acha nihubiri asubuhi ya leo. Ninatangaza waziwazi yule Sara mke wa Ibrahimu aliyesubiri kwenye kimya cha utasa, mayai yakaisha, bado akasubiri. Kama ilitokea kwake siku ya Bwana, malaika walipita nyumbani kwake wakamwambia Ibrahimu, mkeo atakuzalia mtoto. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanaelewa, wanaosema ipo siku ya Bwana? Wangempigia Jehova vigelegele. Nione makofi ya shangwe. Pigie Jehova makofi. Haya makofi hatoshi, piga tena Yesu asikie. Piga kelele, sema siku ya Bwana. Ninaiona siku ya Bwana.
Watu walikaa miaka 450 wanafyatua matofali, lakini Musa akaenda. Siku ya Bwana walitoka Misri. Siku ya Bwana Farao alipowafuata, Farao na jeshi lake na magari 600 wakaanguka, na wale wakaenda. Mpaka leo kuna taifa linaitwa Israeli. Na kuhakikishia kuna siku ya Bwana. Mtikise jirani yako, mchungaji anakuhakikishia mbele za Mungu kuna siku ya Bwana. Wapo vijana mlioko hapa, umekata tamaa, kuna siku ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Watu mmesengenywa, mmesemwa, kuna siku ya Bwana. Hata kama hakuna mhubiri, siku ya Bwana ikifika, Mungu atasema na wewe. My God, wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Musa akaenda akawa mchungaji wa kondoo, akafanya vibarua kwa mama mkwe. Ilipofika siku ya Bwana, hapakuwa na mhubiri, hapakuwa na mtu. Mungu alisema ndani ya kijiti. Mungu alisema ndani ya kijiti. Na mimi nataka niwaambie vyovyote vile, siku ya Bwana ikifika hata vijiti vitaongea. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Wangempigia Jehova. Na mimi ninatabiri juu yako, Mungu akaongee na wewe hata kwenye kijiti, hata kwenye jiwe, hata kwenye mwamba. Mungu akaseme na wewe. Piga vigelegele vya shangwe, pigie Jehova, piga tena Yesu asikie. Haleluya! Ikiwa leo ni siku ya Bwana, na iwe siku ya Bwana kwako. My God, my Lord, na iwe siku ya Bwana kwako. Ninatabiri waziwazi asubuhi ya leo, yule Mungu aliyekuja kwa Mordekai na Esther, huyo Mungu aliyesababisha siku ya Bwana ambayo Hamani alikuwa anasubiri Wayahudi wote watauawa na Mordekai na Esther. Siku ya Bwana ilipofika, Mordekai alitoka kule getini akawa waziri mkuu. Ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana ilipofika, Esther akawa malkia. Siku ya Bwana. Siku ya Bwana ilipofika, Yusufu akasimama mbele ya Farao akawa waziri mkuu wa Farao. Siku ya Bwana. Siku ya Bwana ilipofika, Yakobo aliyekuwa analia machozi akijua mtoto wake amekufa, siku ya Bwana mtoto wake akaja, wakamwambia Yakobo baba yao, Yusufu yungali hai. Na mimi ninasema hivi kwa wale wote mliokata tamaa, kama leo ni siku ya Bwana, na itokee siku ya Bwana kwenye maisha yako. Washindi waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Siku ya Bwana ilitokea kwa Elizabeti pamoja na mchungaji, akasimama Zekaria, wakampata mtoto anayeitwa Yohana. Siku ya Bwana ilipofika, Hana alimpata Samueli. Zilikuwepo siku nyingi za manyanyaso, Penina akijisifu, maneno ya karaha, uharibifu na udhalili, lakini siku ya Bwana. Ninakuomba kwenye status yako leo, kwenye status yako pale, tafadhali unisaidie kurusha hapo kitu kadogo tu, watulize wale wambea wanaohangaika na wewe, tuangalie basi tuone kama itakayotokea. Waambie kuna siku ya Bwana. Na mimi ninasema kuna siku ya Bwana, vigelegele vitapigwa kwenye hiyo nyumba yenu kwa jina la Yesu. Kelele za shangwe. Wako wapi wanao practice kelele za shangwe leo? Wanaopiga vigelegele, pigie Jehova makofi mengi. Piga tena Yesu asikie. Piga haleluya. Yako wapi makofi ya Kristo ya Pasaka? Yako wapi shangwe ya Pasaka? Yako wapi watu wanaotarajia siku ya Bwana? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, natarajia siku ya Bwana. Ukiniona ninahubiri kama mwenda wazimu, ninatarajia siku ya Bwana, ninaingoja siku ya Bwana, haitakawia nayo itakuja. Wako wapi watu wachache hapa wanasema ninaitarajia siku ya Bwana? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Nione vijana wa siku ya Bwana hapa. Wako wapi vijana wanaotarajia siku ya Bwana? Wanaosema one day yes, nitakuwa executive, nitakuwa mtu ambaye nina makampuni. Siku moja yes, nitakuwa nimegraduate. Siku moja yes, nitakuwa nimefikia. Ni hawa vijana wachache tu, nyewe wengine mnasubiri kufa. Wako wapi vijana walioko hapa ambao wanasema wanasubiri siku ya Bwana? Wangepiga vigelegele vya shangwe.
Vijana, si unajua tuna madrimu yetu eti? Wako wapi vijana wenye madrimu yao hapa? Wanaotegemea kuwa mapilot, wanaotegemea kuwa mafundi, wanaotegemea kuwa maprofesa, wanaotegemea kuwa wachungaji, wanaotegemea kuwa masio. Aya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 . Wako wapi watu wanaosema ninasubiri siku ya Bwana? Ningesikia vigelegele na shangwe, shangwe ya vijana. Hebu mwambie kijana mwenzako, nione hivi hivi naisubiri siku ya Bwana. Usiniletee madharau. Kuna siku utapita kwa sekretari wangu hautaamini. Kwa nini? Siku ya Bwana inafika. Wapo waliosema hatuolewagi, siku ya Bwana inakuja. Vigelegele na tarumbeta na harusi na oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi vijana wa siku ya Bwana? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Bwana Mungu ameapa kwa kinywa cha nabii Isaya akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeibariki Afrika nayo itabarikiwa. Katika siku za mwisho Afrika itakuwa ya kwanza duniani. Wako wapi watu wenye jambo lao hapa? Wako wapi wale vijana wanaosema tunasubiri siku ya Bwana ifike kwa ajili ya Afrika? Yeye Mungu atatulipizia kisasi. Inua mkono wako, mpigie vigelegele na shangwe za Pasaka. Haleluya! Kuna siku ya Bwana kwenye maisha haya. Kuna siku za aibu, lakini kuna siku ya Bwana. Kwa nini tusubiri kwenye kimya? Kwa vile tuna siku ya Bwana. Simama kwa miguu yako. Kuore mfiri orue hauyanenyilanyi. Kuore mfiri orua, kuore mfiri osonu, kuore mfiri ondole, kuore mfiri ouvu, kuore mfiri oukiwa, indi kuore mfiri orua. Kuna siku ya Mungu. Kuna siku ya Bwana iliyoondoa aibu ya Mariamu, iliyoondoa sonona ya Mariamu aliyesutwa na wanawake. Wewe uliyesema umepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yuko wapi mtoto wako? Ameuawa mjini, katikati ya mji, amechanganywa na majangili. Mariamu yuko pale, lakini yule Mungu aliyeweka siku ya Bwana kwa Mariamu ataweka na siku ya Bwana kwenye maisha yako. Washindi waseme amina. Hallelujah. Praise team mje hapa. Tunapoimba na praise team, Mungu ameniambia kuna watu ambao wameshindwa kungoja, wamevunjika moyo. Ni kama wanasema, mchungaji, sasa nimeshindwa kungoja kwenye maisha yangu. Lakini kuna watu ambao pia mna historia mbaya ya maisha, na kila mara unasikia hukumu, unaishi kwenye guilt, unasikia hukumu ndani yako. Hakuna mtu aliyekuwa na historia mbaya kuliko Mariamu Magdalena, lakini akawa wa kwanza. Na kuna watu wachache ambao wanapenda kubadilisha maisha yao kabisa, kwamba haijalishi Pasaka ya mwaka huu ilinikuta kwenye maisha gani, lakini nataka kubadilisha maisha yangu. Wakati tunapoimba chorus hii. Lakini kuna watu ambao wameshuhudia vitu vingi vikifa, mitaji ikifa, biashara zikifa, watu wakifa, na unaona makaburi na sanda na vitambaa vya sanda za maono yako, na umeanza ku give up, unataka kuondoka kama Simeon, Petro na Yohana. Ninakuombea Mungu akupe kusubiri kwenye kimya kama Mariamu. Na kama kuna watu wa namna hiyo, wakati tunaimba hii chorus watakuwa wanafika hapa mbele. Tafadhali, nataka kuomba kwa ajili yao. Na Mungu aliniambia wapo watu wachache ambao wamekata tamaa. You lift me up.